Baadhi ya wajasiriamali wamefanikiwa sana katika biashara ya bidhaa za simu, lakini kuna wengine ambao biashara zao haziko vizuri. Sasa siri ya mafanikio ya biashara ya bidhaa za simu ni ipi? Video hii nitaeleza mambo 10 ya kutafakari wakati wa kuanzisha biashara ya simu. Sasa hebu tuangalie mambo 10 ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya bidhaa za simu. Ukitaka kufanikiwa kuanzisha biashara ya bidhaa za simu ambayo itakuwa ni endelevu, kuna mambo 10 ya kutafakari au ya kutekeleza kama ifuatavyo. Moja ni kuweka lengo la kuanzisha biashara ya simu.
Kutokuwa na lengo kuu la biashara kunasababisha kukosekana kwa msukumo wa kutaka kupata mafanikio. Kwa hiyo unatakiwa uwe na lengo kuu sahihi ambalo litakupa hamasa ya kufanikiwa katika biashara ya simu.
Mbili ni kufanya uchaguzi sahihi wa sehemu ya kufanyia biashara ya simu.
Kupata wateja wengi, unashauriwa kuanzisha biashara ya simu kwenye vituo vya mabasi, karibu na hospitali, karibu na ofisi za TRA, ofisi za serikali na kadhalika.
Tatu ni kufanya uchaguzi wa aina ya huduma ambayo utawapa wateja wa biashara ya simu.
Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina huduma ambazo utakuwa unawapa wateja wa biashara ya simu.
Nne ni kuangalia uwezekano wa kutoa huduma za biashara ya simu kwa njia ya mitandao ya intaneti.
Unaweza kufanya biashara nzuri kwa kupitia biashara nzuri ya simu kupitia mitandaoni. Unaweza kutumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na X au zamani ilikuwa inaitwa Twitter.
Tano ni kuweka mfumo mzuri wa kuendesha biashara ya simu.
Ili kufikia malengo ya biashara ya simu, kunatakiwa kuwekwe mfumo ambao utachangia ufanisi wa kufikia malengo ya biashara ya simu.
Sita ni uchaguzi wa wafanyakazi wazuri na wazoefu katika biashara ya simu.
Mafanikio ya biashara ya simu kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao wameajiriwa. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya vifaa vya simu.
Saba ni uchaguzi wa vifaa ambavyo vitakuwa na mvuto kwa wateja wa biashara ya simu.
Fanya uchaguzi mzuri wa vifaa mbalimbali vitakavyotumika kwenye biashara ya simu na kufanya biashara ya simu ivutie wateja.
Nane ni utengenezaji wa bajeti ya biashara ya vifaa vya simu.
Vizuri kutengeneza bajeti itakayotumika kudhibiti mambo ya kifedha yanayohusu biashara ya simu.
Tisa ni upatikanaji wa mtaji wa biashara ya simu.
Fahamu kiasi gani cha mtaji kinahitajika kwa ajili ya biashara ya simu na wapi mtaji unapatikana.
10 ni taratibu za kuweka hesabu za biashara ya simu.
Vizuri kama utaweka utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara ili kufahamu kama biashara ya simu inapata faida au hasara.
11 ni matangazo ya biashara ya simu.
Kama unatarajia kuanzisha biashara ya simu, ni muhimu kuitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu biashara ya simu. Unaweza kutumia mabango na matangazo kwenye mitandao ya jamii kama vile Instagram na Facebook.
Tumefika mwisho wa kuangalia video inayohusu jinsi ya kuanzisha biashara ya bidhaa za simu. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.